Muulizaji anasema kwenye mtaa tunakoishi kuna misikiti miwili, mmoja unasaliwa Ijumaa na mwingine hausaliwi. Sasa ule unaosaliwa Ijumaa unataka kujengwa, na kipindi hicho unajengwa, watu wanataka kusali Ijumaa katika ule msikiti wa pili usiosaliwa Ijumaa, na ukimalizika kujengwa ule wa mwanzo warudi kule kule kusali Ijumaa. Je, inasihi kufanya hivyo? Jawabu yenye ilmu ni kwamba ikiwa jamaa hii hii inayosali katika msikiti wa Ijumaa ndiyo itahama kwenda huu msikiti mwingine kusali Ijumaa kwa muda mpaka ukimalizika kujengwa ule msikiti wa Ijumaa warudi kusalia tena katika msikiti ule ule wa mwanzo, basi wanasema wenye ilmu hilo linajuzu na halina neno, kwa sababu kinachokataliwa ni kusaliwa Ijumaa mbili karibu sana, hali ya kuwa msikiti mmoja unatosha, au kuanzisha Ijumaa nyingine karibu na msikiti wa Ijumaa wa mwanzo, hali ya kuwa ule wa mwanzo unawatosheleza, au hapana masafa makubwa baina yao. Hilo ndilo ambalo linakatazwa. Lakini ikiwa jamani, na hikma ya kukatazwa hilo ni kutaka Waislamu wasifarikiane, kwa sababu sala za jamaa vile vile Ijumaa, moja katika hikma yake kubwa ni kuwakutanisha Waislamu pamoja na kudumisha udugu baina yao na umoja wao. Sasa kwa ajili hiyo imekatazwa hata kujenga msikiti karibu na mwingine, kwa sababu ikiwa msikiti mmoja ulikuwa unatosheleza Waislamu wote wanajumuika pamoja, kuanzisha mwingine karibu na huo ni kuwagawa sasa wakawa mbalimbali, hilo halitakiwi. Kwa hiyo ikiwa ni jamaa ile ile moja imewafikiana, kwa vile msikiti huu unajengwa, tusalie katika msikiti ule mpaka utakapomalizika huu kujengwa, tutarudi tena kusali hapa. Hilo halina neno, kwa sababu sio jamaa mbili na sio kutaka kuwafarikisha Waislamu, lakini wote ni jamaa moja na wamewafikiana kwa pamoja. Kwa hiyo hapana neno katika hilo wala ubaya. Wallahu aalam.